Wow. Niko hapa kwa sababu ya unabii wa pili ambao Mungu ameuleta usiku wa leo. Na jambo ambalo ningetaka kuambia ya kwamba ni Mungu kweli huongea na watu wake. Na niko na prophecy ya pili ambayo ni prophecy of instant operation. Hallelujah. This is so powerful. Prophecy of instant operation. I saw this story or this prophecy ilikuja in form of a story also. Na nikaweza kumuona mzee mmoja ambaye alikuwa analia sana, na akaja kwangu akaniambia kwamba nimuombee, ya kwamba ako na shida kubwa sana na anahitaji kuombewa. Nikamwambia mimi nitakusaidia vile ambavyo nitaweza, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kuponya. So on my capacity, I did not pray for this person, but I told God, give me the spirit of wisdom that I may do this operation to this man. Huyu mwanamume hakuwa anaweza kupata watoto. Amekosana na familia yake, analia sana. Mke wake hata hataki kumuona manake hapati mtoto. So nikamwambia huyu mwanaume, lala katika kitanda fulani hapo, and I went to a certain room. I come up with all these medications, scalpels, bandages, some medicines there. Hata zingine mimi sizielewi, but I thank God because I came with them. So I started my operations. Nikafanya operation, even I don't know how I did it, but what I know is I did it. When I'm praying, huwa ninaambia Mungu, I don't know how you are going to solve my issue, but what I know is that you are going to solve. So today I saw it with my naked eyes, Lord doing this operation. So I did it for some time, and na sio wakati mwingi sana. And then baadaye nikaambia mwanaume amka. Mwanaume hakuwa anajua mahali yako, alikuwa ni kama ameshindwa ako wapi. Akaamka akaniuliza niko wapi. Nikamwambia you are healed, amka sasa ukapata watoto. So this man aliamka na akastuka kwa sababu alijipata vile alikuwa si vile ambavyo alikuwa anajiona. And from that time huyu mwanaume alirudi kwake na baadaye wakaweza kupata watoto na familia ikarudi na furaha. So today I want to tell you something, that the Lord holds an instant operation. I want to declare this, a prophecy of instant operation. Probably you are sick. Probably you are suffering. I declare instant operation unto your life. I declare instant operation unto your spirit. I declare instant operation unto your family. Rikadaboshekandayaboseka. No more cry in your life. No more cry in your family. No more cry today, because I declare instant operation in the mighty name of Jesus Christ. Instant healing. Hata kama ni ugonjwa gani ambao unaumia, ninatangaza ya kwamba ukapata uponyaji. Natangaza ya kwamba ukapona katika jina la Yesu Kristo. I declare instant healing. I declare instant healing for wale ambao wana believe. If you believe in Christ now, amini na mimi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia uponyaji kwa huyu Mungu wa rehema, ukaweza kuachilia uponyaji katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. Huu ugonjwa ambao unamsumbua sasa, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Hakuna vizuizi vyote vitavyomzuia asipone, manake Mungu wewe una uwezo, Bwana wa majeshi. I declare healing in the mighty name of Jesus. I declare healing in the mighty name of the Lord. Rikabashanda yabosekaguza mahali ambapo unaumia, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Mimi Mungu amenipa hii kibali, na usiku wa leo ninaachilia kibali. Usiku wa leo naachilia healing in the mighty name of Jesus Christ. Wale mko katika mahospitali, wale mko katika nyumbani, ninaachilia healing in the mighty name of Jesus. God bless you so much. Find me, we pray now. May God bless you so much. You as Pastor Julius Mwangi, subscribe, share, like, and comment. God bless you.
Have an instant healing today in Jesus' name.